Jina la Mungu wetu libarikiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa majina ni Pastor Julius Nyelele Muya kutoka Tuandei. Haleluya. Na hudumu katika huduma ya Maximum Miracle Center. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri, useme amen. Jiweke tayari, maana tutaenda kwa haraka na ningependa kila mmoja aweze kubarikiwa. Haleluya. Haleluya. Unaweza keti. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Mathayo mlango wa 18. Tasoma mistari michache pale kisha tutakuwa tunaendelea. Haleluya. Matthew chapter number 18 as from verse 1 to verse 5. Ambao msomaji mzuri pia wa lugha ya Kiswahili akaweze kusoma Biblia ya Kiswahili. Haleluya.
Amen.
Tasoma Biblia yangu ya Kiingereza kisha tasikia kwa lugha ya Kiswahili. Na Bwana wetu ni Mungu mwema, atatenda mema kwa sababu ya uaminifu wake unaodumu milele. At that time the disciple came to Jesus and asked him, "Who then is the greatest in the kingdom of heaven?"
Saa ile wanafunzi wake wakamwendea Yesu akisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
He called a little child to him and placed the child among them.
Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao.
And he said, "Truly I tell you, unless you change and become like a little children, you will never enter the kingdom of heaven.
Akasema, amini amini nawaambia, msipookoka kuwa kama mtoto, kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Therefore, whoever takes the lowest position of this child is the greatest in the kingdom of heaven.
Basi yeye aliyenyenyekeshwa mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni.
And whoever welcomes one such child in my name welcomes me."
Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu alinipokea mimi.
Amen.
Amen.
Tuweze kusoma tena katika kitabu cha Marko. Tasoma pia mistari michache. Marko kifungu cha 10. As from verse 13 to verse number 16.
Basi ampokeaye mtoto mdogo ili basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hao ufalme wa mbinguni ni wao.
Nitasoma. Endelea.
Amini amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa mbinguni kuwa mtoto mdogo hataingia kabisa. Akawakumbatia, akawaweka mkono juu yao, akawabariki.
As from verse number 13, people were bringing little children to Jesus for him to place his hand on them, but disciples rebuked them. When Jesus saw this, he was indignant, and he said to them, "Let the little children come to me, and do not hinder them, for the kingdom of God belongs to such as these. Truly I tell you, anyone who will not receive the kingdom of God Like a little child will never enter it. He took the children in his arm and placed his hand on them and blessed them. Amen. Basi na tuombe. Baba, nakushukuru kwa wema wako, asante kwa neno lako, asante maana sisi ni wanao. Naomba Bwana ukanene nasi kwa kuwa ni Mungu mkuu. Pokea sifa na utukufu ni kwa ajili ya matendo yako ya ajabu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tunaomba pamoja na kuamini. Semeni amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ya kwamba nitaongea kwa haraka, hivyo naomba kila mmoja akaweze kusikiliza kwa makini, alafu Bwana Mungu wetu atakuwa ananena nasi katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Biblia inasema katika wakati huo Bwana Mungu wa majeshi Yesu Kristo akitembea na mitume, wakataka kujua ya kwamba ni nani aliye mkubwa. Haleluya. Na jambo hili hata siku ya leo ndio inasumbua kanisa. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Kuna swali unapoenenda na Kristo Yesu maishani unastahili kuelewa vizuri. Ni kwa sababu mitume wa Kristo Yesu walienenda naye kila siku, lakini wakawa na swali ambayo inahitaji kujibiwa. Wakamwendea Kristo Yesu wakamwambia, tunataka kujua tunapoenenda na wewe katika safari ya imani ni nani aliye mkubwa? Na mimi nasema hivi, hata siku ya leo ninataka uelewe ya kwamba nimekuletea habari njema ya kwamba ni nani aliye mkubwa katika ufalme wa mbingu. Je, ni watu gani ama ni mtu gani ambaye anataka kuwa mkubwa katika ufalme wa mbingu? Kama unataka kuwa mkubwa, nipungie mkono, usipitwe na hii neno. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Mara nyingi wapendwa, tumeanguka mara nyingi kwa sababu sisi tunajitafutia ule ukubwa kwa mambo ya kiburi. Haleluya! Lakini Mungu wa majeshi ana njia zake ili ukaweze kufikia maazimio ya kuwa mtu mkubwa katika ufalme wa mbingu, sio hapa duniani. Unajua mitume hawakutaka ukubwa wa duniani, lakini walitamani kujua ni nani atakayekuwa mkubwa katika ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wa dunia wanapigania ukubwa wa dunia, lakini sasa mitume kwa sababu wameingia katika hali ya kiroho, wanataka kuelewa wanapoenenda katika safari ya imani ni nani atakayekuwa mkubwa katika ufalme wa mbingu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Pigia Yesu makofi. Na kwa sababu Yesu aliwapenda mitume na kwa sababu ametupenda pia, haleluya, hakutaka kuacha hili swali bila kujibiwa. Na siku ya leo, haleluya, hata wewe utapata jawabu ya swali hilo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa sababu Yesu ni mwalimu mwema, Biblia inasema katikati ya mitume akachukua mtoto mdogo katika makutano pale, akamweka katikati yao. Nataka uone vile mwalimu anafundisha. Biblia inasema akachukua mtoto mdogo katikati ya makutano, akamleta katikati ya mitume. Haleluya. Akamwambia, tazama sasa, yule anayetaka kuwa mkubwa ni lazima, haleluya, abadilishe nia yake, abadilishe mienendo yake, aache kiburi chake na akae kama huyu mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi mazuri. Nasema mwambie mwenzako, Yesu Kristo ni mwalimu mwema. Haleluya. Akachukua mtoto mdogo akamweka pale katikati yao. Haleluya. Akawatizama vizuri, nao wakamtizama. Akamwambia, mnaona? Basi yule anayetaka kuwa mkubwa kuliko wale wengine lazima awe kama huyu mtoto mdogo. Haleluya. Mstari ule ambao uko hapo chini unasema, truly, he said, and he said, truly I tell you, unless you change, pasipo wewe mwenyewe.
Mawazo na matendo yako katika mambo ya imani, ni lazima wewe mwenyewe ujiamulie kubadilishwa na neno la Kristo Yesu ili uweze kutimia uweze kuhitimu katika imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia bila shaka na pasipo na shaka, ni lazima kila mtu ambaye anataka kuinuliwa anyenyekee. Haleluya. Pe Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri, useme amen. Akamwambia kama hakuna kubadilika maishani, hakuna kuingia katika ufalme wa mbingu. Je, unajua? Unajua watu wamependa ukubwa, wamependa heshima, wamependa majina makubwa, lakini shida ni lile, lazima uwe kama mtoto mdogo. Haleluya. Mbele ya Yesu. Amen. Kwa hivyo jinsi vile mtoto mdogo anaweza kuwa mtiifu, vile mtoto mdogo anaweza kufundishwa na akashika mambo, ndio vile sisi wa Kristo tunastahili kuwa mbele za Kristo Yesu, ndio vile tunastahili kuwa katika ufalme huu wa Mungu aliye hai. Na kwa sababu ya ukubwa wetu tumeacha mambo ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba unapoingia katika madhabahu uhakikishe ya kwamba umetoa dhabihu ya kwanza, lakini watu wengi wanaingia katika madhabahu pasipo kutoa dhabihu ya kwanza. Biblia inasema unaposogea katika imani mbele za Mungu aliye hai, hakikisha kwamba umetoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai kwa Bwana. Pigia Yesu makofi. Na watu wale ambao wametoa miili yao kama dhabihu iliyo hai kwa Bwana, haleluya, waambiwi zima simu, fanya hivi, usitokatoke nje, maana tayari wameshatoa miili. Haleluya. Pe Yesu makofi mazuri. Na kwa sababu tunastahili kuwa watiifu kama watoto wadogo, ni lazima mwenzangu mpendwa uamini katika moyo wako na uambie Yesu, nibadilishe. Haleluya. Na ukibadilishwa, safari ya imani itakuwa rahisi kwako. Haleluya. Pe Yesu makofi mazuri, useme amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi Yesu akawaambia, yule atakayechukua the lowest position, haleluya, yaani yule atakayejichagulia mambo yale madogo madogo, haleluya, huyo ndio mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wewe unatamani kuwa mkubwa, haleluya, lakini mambo yale madogo madogo, yale ambayo yanaonekana ni ya watu wale wa chini, wewe mwenyewe ndio unastahili kuyafanya ili ukuwe mtu mkubwa hapa na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme mimi ni mkubwa sana, siwezi kuja kutengeneza huko. Wale ambao wananyenyekea wanachukua hiyo sehemu, watakupita wewe ambao unaona wewe ni wa heshima. Haleluya. Kuwa mkubwa si kukaa katika kiti cha mbele. Kuwa mkubwa ni kunyenyekea. Amseme amen. Yesu makofi mazuri. Hata mtu ambaye haonekani, ambaye ako pale nyuma, anaweza kuwa mtu mkubwa kwa sababu moyo wake umejifundisha kunyenyekea. Na unaponyenyekea hapa duniani, hata mbinguni utakuwa mtu wa kuheshimiwa. Maana Yesu mwenyewe alifundisha akasema, mbinguni kuna watu wakubwa na wadogo, lakini wale wakubwa mbinguni walijifundisha kunyenyekea na kushika neno la Mungu na kulitenda kwa imani. Unajua kuwa mkubwa ndio kutotii. Unajua wengine wanafundishwa wanaiacha hapo, wanafanya mambo ya kwao kwa sababu wao ni wakubwa. Neno la Mungu si nguvu kwa Mungu kwao. Hawabadilishi kamwe na neno la Mungu, hata likihubiriwa na malaika. Haleluya. Malaika akishuka aseme Mungu anasema. Haleluya. Taambiwa sema na uondoke, mimi nifanye yangu. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kwa sababu hili kanisa ni kubwa, haleluya. Sijui kama unaona ukubwa wa hii kanisa. Haleluya. Unajua Unajua saa zingine mimi huwa nashangaa ninapofika mahali hapa, huwa nashangaa ni kitu gani ninaona, siamini, lakini najua Mungu ni mwaminifu. Unaweza kuona kama imefika mwisho, haijafika. Usione kama ni kubwa, haijafika nusu. Haleluya. Na ndiyo sababu Mungu ametumana neno lake kwa ajili yako, ili katika ufalme wa Mungu uwe mtu mkubwa, sio hapa duniani. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo hapa duniani utanyenyekea. Haleluya. Na unyenyekee pia kwa mambo ya mbingu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Haleluya. Basi Yesu akaendelea kusema, na hata yule atakayemkaribisha aliyenyenyekea kama mtoto mdogo. Yesu akasema, and these are principles of the kingdom. Haya ni mambo ambayo ni masharti ya mbingu. Akasema yule atakayemkaribisha yule ambaye amenyenyekea na kuwa mdogo atakuwa ananikaribisha mimi. Hiyo ni kumaanisha kwamba wewe ukijifundisha kunyenyekea, haleluya, utachukua sehemu ya Kristo Yesu, na wakati watu watakuona watakuwa wanamkaribisha Kristo Yesu. Haleluya. Kwa sababu gani? Wewe umeamua kunyenyekea. Basi wakikuona ukikukaribisha, watakuwa wanakaribisha Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Sema amen. Haleluya. Ningependa nisomewe pia kitabu cha Zaburi mlango wa 131, ni mistari tatu tu peke yake, alafu tutakuwa tunaendelea na Bwana atazidi kutenda mema. Psalms chapter number 131.
Zaburi 131. Kuanzia.
Tangia mstari wa kwanza hadi wa tatu, mistari mitatu peke yake. Psalms 131.
Bwana, moyo wangu hauna kiburi, wala macho yangu hayainuki, wala sishughulishi na mambo makuu, wala mambo yashindao nguvu zangu. Hakika nimeituliza nafsi yangu na kuinyamazisha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo usome tena mstari wa kwanza.
Bwana, moyo wangu hauna kiburi, wala macho yangu hayainuki, wala sijishughulishi na mambo makuu,
Bwana Yesu asifiwe.
wala na mambo yashindayo nguvu zangu.
Haleluya.
Hakika nimeituliza nafsi yangu na kuinyamazisha.
Amina. Pe Yesu makofi mazuri. Daudi alikuwa ni mfalme mkuu, na hata siku za leo tunasoma juu ya Daudi. Na unajua ni kwa nini Daudi hata sasa tunamkumbuka na tunasoma mambo yake, na Biblia anasema yeye alikuwa rafiki ya Mungu. Angalia maneno yale Daudi mwenyewe anayanena kutoka katika kinywa chake. Anasema mimi sishughulishi na mambo makubwa. Haleluya. Pe Yesu makofi mazuri. Ananyenyekea kabisa, anasema mimi hata kama watu watataka mambo ya makuu makuu, mimi sijishughulishi na mambo makubwa yanayoshinda mimi, lakini najishughulisha na mambo ya utukufu wa Mungu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Anatizama watu wa dunia, anatizama walimwengu, anaona kila mtu moyo wake umeenda kando na Mungu. Anasema hata hivyo mimi sitajishughulisha na mambo makuu, ingawaji mimi ni mfalme, ninajua ya kwamba kuna ufalme ambao uko juu yangu. Haleluya. Yesu makofi mazuri. Wala sitajihusisha na mambo makubwa. Kwa sababu gani? Yale makubwa kabisa yako mbinguni. Daudi ananyenyekea ingawaji yeye ni mfalme. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi nimejifundisha kukaa kama mtoto mdogo ambaye hunyonya maziwa ya mama yake, ambaye anakaa kifuani mwa mama yake. Nataka uone Daudi vile anasema amejifundisha kwake Mungu, amejifundisha kwa mambo ya Mungu, kwa mambo ya mbingu, amejifundisha kama mtoto mdogo akae katika titi la mama, akae kifuani mwa mama yake ili aweze kulishwa. Na wewe mwenzangu unastahili kuelewa ya kwamba katika mambo ya imani, haleluya, unastahili.